Kama Ramadhani kama?
Ndiyo.
Eh.
Kafika, kaingia ndani kwenye chumba cha maiti. Kaangalia, katoka, akakaa kwenye stuli. Alivyokaa kwenye stuli akawa ananiangalia sana, macho makali hivi. Akabinya goti lake hivi. Mimi nikaa napata maumivu hapa shingoni mpaka kwenye bega.
Baba, dada Kisondoko, baba anaenda wapi? Anatutelekeza na yeye.
Baba.
Dada Kisondoko, tunatelekezwa na baba. Baba.
Baba.
Dada. Dada. Dada amka. Dada amka.
Tunachangiwa sisi jamaa.
Dada.
Hatari. Na udugu wangu umezidi. Kupekua pekua simu za mwanaume, wewe kitakutokea puani.
Kinanitokeaje kwa mfano shoga yangu?
Na simu yenyewe inakiza.
Mbona unaambia Kidawa?
Ah, ngoja nikupe bomu lako kalipukie mbele mwenzangu. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sikiliza nikwambie. Moja, meseji ya kwanza ya mkopo. Mbili, watu wa mtandao tu matapeli tu hawana lolote. Hii ya tatu shoga yangu. Mume wa kutumia hela jina lako na hii hapa ilokuja hapa ni deliver.
We Kidawa, usiniambie.
Nisikwambie kitu gani wakati umeyataka? We naye shoga yangu umezidi. Kukaa unakaa unampekua pekua simu mwanaume. Mwisho wa siku kitakuja kukulamba. Na kwanza simu ya mwanaume unaishikaje wewe? Unaishikaje simu ya mwanaume?
Sasa shoga yangu Kidawa, mimi nimekuja hapa kuomba ushauri kwako na kwa tena unanichamba shoga yangu jamani Kidawa.
Lazima nikuchambe, umezidi. Tunakaa tunasumbuana, watu tuna kazi zetu ndani, tunakaa tunasumbuana saa hizi mameseji. Nenda bomu lako, nenda kafie mbele huko.
Acha tabia yako, mimi nishasusa na naondoka.
Nenda bibi we bwana we. Umesusa au shida yako ishaisha? Kusomea meseji kwenda huko.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa.
Mwanne. Mwanne.
Abe.
Kwa hiyo hapo umenipita mimi, umeona gogo, jiwe au kisiki?
Uwe gogo, uwe kisiki, ikiwezekana hata uwe jiwe pia, mimi hainihusu.
Hivyo una matatizo gani? Yaani kuna muda mwingine wewe mimi mwenyewe nashindwa hata kushangaa. Una matatizo gani wewe? Yaani wewe umetoka huko, umenikuta mimi nimekaa hapa nje. Hujui mimi nina tatizo gani? Unaacha kuniuliza, unaingia ndani. Nini maana yake? Mimi naumwa unajua. Unajua kama mimi naumwa?
Wewe tumeachana msibani mimi na wewe. Kilichokufanya wewe ukapitiza moja kwa moja kwa kina Halima kwa wanawake zako, kwa nini usinipitie? We huumwi. Wewe unanitia hapa. Si useme kama ulipita kwa wanawake zako, kwani ndio umejitia sasa hapa eti unaumwa?
Mimi naepusha shari. Naomba nipikie chakula nile. Sitaki ugomvi na wewe.
Unataka chakula? Ulikotoka hajakupikia, si ndio? Shida yako si chakula tu. Hata usijali.
Kuna Watu na viatu, lakini wa kwangu mimi huyu yebo yebo huyu.
We Mwamvita vipi?
Mama, ya uko msibani hatari. Mzee kama kaja.
Kama Ramadhani kama?
Ndiyo. Kafika, kaingia ndani kwenye chumba cha maiti. Kaangalia, katoka, akakaa kwenye stuli. Alivyokaa kwenye stuli akawa ananiangalia sana, macho makali hivi. Akabinya goti lake hivi. Mimi nikaa napata maumivu hapa shingoni mpaka kwenye bega.
Yeye anabinya goti, maumivu unapata wewe?
Ndio. Nafu ananiangalia macho yake makali kabisa.
Michezo hiyo. Hiyo michezo mwanangu. Najua kila kitu. Kama yeye kama mimi Binya Mlali. Tutajuana hapo hapo kwa sababu najiamini, mzigo ninao mimi.
Kipande cha sanda, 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 kipande cha sanda. No. Oh, oh, oh.
Aya, cheki mtoto. Mtoto anakuja mwenyewe huyo. Katalina bana mimi.
Mambo.
Poa.
Mbona chaka chaka vipi?
Hamna. Lazima nifurahi bwana.
Nimeitikia wito wako. Ulikuwa unasemaje?
Mimi bwana nilikuwa na shida. Hii shida yangu nataka unisikilize kwa makini. Hatua kwa hatua utanielewa tu, utanielewa mama eh? Mimi bwana nimeangalia kijiji chote katika uchunguzi wangu. Unajua mimi nimezaliwa hapa eh? Wewe umekuja. Nimeangalia kijiji chote. Lakini macho yangu yamekuja kugundua wewe ni mwanamke mrembo sana. Sasa moyo wangu kanisukuma Katalina, nirushe jiwe la upendo kwako mama eh? Tafadhali basi hilo jiwe nitakalorushia nikirusha kichwani acha likuponde upate nundu, kwa sababu ni upendo ambao naurusha kwako. Katalina, mimi nakupenda mama eh? Nahitaji kuwa na wewe eh? Tafadhali naomba unikubalie.
Hivi wewe kwa umenitoa kote huko mpaka nikaja hapa, unakuja kuniambia upuuzi kuwa unanipenda? Nilishakwambia mara ngapi kuwa mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Kipi usichoelewa hapo?
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi.
Wewe hapo sio riziki yangu, mimi naiforce tu nailazimisha. Utakuja kuniua mtoto watu bure, mimi naumwa, ukaniongezea maradhi bure hapa. Hebu kula wewe.
Naomba unisikilize vizuri. Usijichekeshe hapa kama taila.
Siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano hata ufanye nini. Hivyo bebe, ulena akili mtu mwaka gwenu mwana umo sawa sawa. Olene nja kwenda koko kaya naleleka milimo yane naliza kukudegeleka bebe. Olene wela mambo gatele ko goleli njinga. Olena akili ndekeleke na kuwele. Oloni bona sehemu yose yose. Ozoni sogele oligwa.
Wewe kama ni matusi sasa, nimevumilia sana matusi mpaka ya Kiruga. Wewe Kiruga unanitukanaje, unanichambua? Sema leo nimeaibishwa vichaka vyote. Yaani mimi wangekubali pa kichaka changu hicho hapo nyuma, ningemtia kichakani nikafanya vitu vyangu mwenyewe. Acha umbea wewe, acha umbea, nimetukanwa, acha umbea. Unaumbea una mtoto Katalina ataniua mimi. Sasa na wewe umetulia tu wewe, ungenishauri, ungemshauri hata jani lako moja unamshika Katalina kwa sikio papa, Katalina ananikubalia. Ili jani lingine namwambia basi mkubalie Kiduku awe wako wa maisha, tukapendana. Sasa ndugu yangu wewe una ukoo mkubwa unashindwa kunisaidia, nitakusaliti na kwa seti mademu hapa upoe. Basi usitangaze. Mimi naenda, usitangaze. Mimi naleta mademu hapa eh? Wewe unazaa tu watoto 8 sasa hivi mpaka 30 mpaka 100 hapo nakuona kwa ajili ya mbegu zangu. Kwa hiyo usimtangaze, ni siri. Nimekosa leo, ni siri.
Odi. Odi wenyewe hapo. Odi.
Karibu. Ah, shemeji.
Naam shemeji.
Ah, karibu kabisa.
Asante. Vipi bwana mkubwa nimemkuta?
Limetoka pa muda si mrefu.
Nimetoka. Ama hayupo ametoka?
Wewe tuelewa hivyo, halipo limetoka.
Haya, mguu huu nimekuja hapa kwa sababu huja kumuona yeye. Sasa nimeachana msibani kule akasema kama anajisikia vibaya. Sasa ndio maana nimekuja sasa, unavyoniambia katoka unanichanganya kidogo.
Mgonjwa? Mgonjwa gani anayependa kuzurura? Si unaona shemu mkeka au chini hapa niloweka hapa. Yaani yeye ndio alikuwa nimemwandalia mkeka apate kula chakula apate na kupumzika. Yaani natoka tu nakuta mtu kasha kaenda kupuyanga. Hayupo.
Kwa jinsi nilivyomuona alikuwa serious na hilo jambo. Sasa unavyoniambia kwamba katoka tu hapa kwamba kaacha chakula, katoka kaenda kuzurura huko. Ina maana ile jambo inakopa aliingia akilini shemeji bwana.
Shem, lile aliumwi linawadanganya tu na kuwasumbua na kuwapotezea tu muda kufanya kuacha kufanya kazi zenu kuja kuliangalia lenyewe. Usikute saizi hapa limeenda kupuyanga huko kijiji cha pili kwenda kuwatafuta kina Halima kina Fatuma.
Hilo jambo mimi aliniingia akilini. Sasa sijajua labda kama kuna matatizo mengine.
Kwa shemeji, uniamini kinachokiongea?
Mimi nakuamini shemeji, wewe ndio unasema bwana, naye ndio mwenye nyumba. Yote unayafahamu. Kwa hiyo mimi nimekuuliza tu kama hivyo, kama anavyosema basi itabidi nikubaliane nalo. Mimi naenda, ila akija mpe salamu zangu, mwambie kama nilikuja kumuona.
Sawa shemu, hamna shida, mimi nitalisalimia likija hapa, nitalipa ujumbe wako.
Sema akija nitamwambia. Maana ukisema nitaliambia unamvunjia heshima, yani kama kwamba jitu ambalo halina thamani kwako. Wewe sema akija nitamwambia. Hebu jaribu kidogo na mimi japokuwa ni fly niondoke kwa amani shemeji yangu.
Ah, basi sawa, nitamsalimia akija.
Mashaallah. Haya bwana, mimi naenda basi.
Ah, shemeji wasalimie nyumbani.
Haya haya.
Najishauri ati nitamsalimia, unarekebisha mimi kuongea kwenda. Usoba.
Niambie mwanangu.
Ila mamangu wewe kiboko. Najivunia kuwa na mama kama wewe.
Umeona?
Ah, wewe wa moto. Hata mimi mwanao, nimekuvulia kofia.
Umeona? Unanichezea mie? Mimi mwanangu sio wa kuchezewa. Umenielewa? Mimi mama yako mtu mkubwa sana mimi kwa michezo hiyo. Alafu nikwambie kuna siri nyingine nzito.
Ipi hiyo mamangu?
Hiyo sikwambii.
Ah, mama.
Tena iko hapa hapa.
Niambie mama, siri gani hiyo?
Kubwa. Hiyo ukija kujua naona utazimia.
Na ndo utajua kama una mama ambaye anaweza.
Sikuwezi mama.
Mimi ndo Binyamlali. Sina masiala.
Mama, afu mbona mwenyekiti kama alikuwa anapinga pinga pale, ilikuwaje?
Mwenyekiti? Mwenyekiti kwangu ni mtoto mdogo sana. Ananielewa kila nitakachosema. Hakuna kupinga. Mwenyekiti yule yuko upande wangu. Atanitumikia mimi kila ninavyosema. Na apingi. Maana nimeshamkamata tayari.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma